Mariamu mshenzi kaenda wapi? Kaenda wapi mshenzi? Sasa basi, nasimama na kujipambania mwenyewe. Lazima niinuke na nimuoneshe kwamba naweza kujipambania. Yes.
Tembea haraka. Ndio anapotembea haraka hivyo. Hivi wewe mwanamke, unaweza ukaniambia hapo natoka wapi? Yaani umesahau taratibu wote. Mkataba tulioingia mimi na wewe umeanza kuuvunja. Kila nikitoka tu wewe huyo umetembea. Nilikwambia hutakiwi kutoka hapa nyumbani kwenda sehemu yoyote bila mimi kutoa ruhusa. Sasa wewe umetoka umeenda wapi? Au umepata kibwana huko sasa hivi unaenda kukaa nacho? Sasa nisikilize. Nikigundua kama kuna mwanaume mwingine unaenda kukaa naye huko, unafanya ujinga wako, I say sitawavumilia. Nitawaua. Nitaanza kukuua wewe, alafu yafuatie, kwa sababu nikisema nawaachia nitakuwa nakutana na nyie mtaani, mnanitambia, mtazidi kunichafua. Kwa hiyo nikigundua kama umeanza tabia zako za kimalaya, wewe pamoja na huyo mwanaume mjinga mwenzio, malaya mwenzio, na waua wote. Unaweza ukaniambia hapo natoka wapi na ulikuwa unafanya nini?
Mume wangu, hivi ulinioa kuja kunipa furaha ama kuja kunipa matatizo matupu? Uliniahidi nitakuwa faraja yako, utanipa furaha, tutaishi kwa amani bila kugombana. Lakini leo hii imefika hatua humu ndani kumekuwa uwanja wa vita. Yaani naumia sana na ninajuta kuwa hata na mwanaume kama wewe. Hebu naomba nikuulize swali moja. Hivi kipindi unanioa wazazi wangu walikupa binti yao kuja kunitesa ama kunipa furaha na kuijenga familia? Najua utakuwa huna majibu, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika maisha tunayopitia ilibidi tuwaze tunapataje mtoto, tunaishije, familia yetu itakuwaje maisha ya mbele.
Ya Rabbi, kwa nini umeruhusu hili? Kwani kosa langu niliko wapi? Na nimemkosea nani mimi?
Mbona mimi sina ugomvi na mtu yeyote? Kwa hiyo kosa langu mimi ni kusaidia watu wasiokuwa na hatia. Sawa, ila naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, kama ni mkono wa mtu ndio umefanya hivi, atalipia na yeye tena kwa maumivu makali kama nayopitia mimi. Haiwezekani anizalilishe kiwango hiki, haiwezekani.
Lakini wewe umekuwa mtu mbaya sana kwenye maisha yangu. Kiukweli, sitamani hata kuwa na wewe, na bora hata nife nitoke kwenye macho yako. Hii ndoa natamani ife, siitaki. Na nikitaka kuondoka unanikataza, utaki niondoke, ila tu unataka kuendelea kunitesa. Kiukweli nachoka, tena nachoka ya mwanaume.
Nisikilize nikwambie, siku ambayo wazazi wako waliamua kunikabidhisha mimi nije kukaa na wewe, ndo siku ambayo uhuru wako wote niliuchukua mimi. Tena isitoshe, kuna mkataba mwingine tumeingia, mkataba ambao haukuruhusu wewe kutoka hapa kwenda sehemu yoyote bila ridhaa yangu mimi. Na siku ukijaribu kutoroka au kwenda sehemu yoyote ile bila mimi kukuruhusu, ndo utakuwa mwisho wa maisha yako. Nitakutafuna nyama. Halafu wewe mwanamke, naona heshima imepungua, unazidi kunipanda kichwani. Nikikuacha hivi hivi tutafikishana mbali. Ngoja kwanza nikukumbushe kidogo. Mpumbavu mkubwa wewe. Hapo nimejaribu tu kukuonyesha kwamba ninaweza kufanya vingine vikubwa zaidi ya hicho. Jaribu siku nyingine kuniongelea upumbavu wako ambao umeniongelea leo, nitakuumiza. Pita naenda ndani, pumbavu mkubwa wewe. Na ole wako kutoke kwenda sehemu yoyote bila mimi kukuridhia. Utajua mimi ni nani. Pita ndani. Fanya haraka. Huyo mpumbavu ni? Yaani mimi na mambo yangu mengi yananisumbua kichwani, alafu mjinga anakuja kuniongezea matatizo. Mshenzi sana huyo.
Samahani sana kwa hili ambalo limetokea. Nimejaribu kujitahidi sana, na kama nilivyokuwa nimekuahidi kwamba nitakutibia, lakini nasikitika kukwambia haitawezekana tena. Na hili sio kwa mapenzi yangu, bali mizimu imenionyesha ikiwa nitakaidi nikakutibia, hilo tatizo lako litahamia kwangu, na mimi siko tayari kwa hilo. Kwa hiyo pole na samahani kwa hilo.
Mganga Makofi, kuna msemo ambao unasema kwamba hafilisiki maskini anaumiaga. Sasa kwa nini niendelee kuumia hali ya kuwa unaweza kunisaidia? Tafadhali mimi ningeomba tu uendelee kubembeleza hao mizimu wanisaidie, maana sina namna. Hii hali inanitesa.
Wewe mwenyewe unafahamu fika, kutokana na haya matatizo nilionayo siwezi kufanya kitu chochote kile, na hawa wajinga ambao wamenifanyia hivi, inaonekana wamechukua kitu changu cha muhimu sana, na ndio maana kila nikijitutumua, nijitetee, nashindwa. Mimi nakuomba endelea kuzungumza nao, niepukane na hii kadhia.
Mke wangu, pole sana kwa yote ambayo yanaendelea, lakini nikupe tu moyo kwamba yote ambayo nayaona kwa sasa kuna muda yataisha na atakuwa historia. Unajua mimi mwenyewe sipendelei jinsi ambavyo tunaishi, lakini sina budi kuishi hivi kwa sababu ni kipindi cha mpito, inabidi tukipitie kwenye maisha yetu ili baadaye tuishi vizuri. Yote nayoyafanya ni kwa sababu yako. Mimi nataka kulipiza kisasi kutokana na haya ambayo yametokea hapa katikati. Tumepitia mambo mengi magumu na yote tumeyasababisha wewe. Tena kosa ulilofanya mke wangu ni kwenda kumchukua yule mtoto, sijui ulimtoa wapi, na kumleta ndani. Baada ya kuchukuliwa na wale wachawi, ilibidi nijitoe sadaka ili urudi. Na sadaka niliyojitoa mimi ni kuamua kuingia kwenye uchawi. Baada ya kupata akili, ukaona hichi kitu kama cha kawaida, ukawa uniheshimu mke wangu, unaniongelea mambo ya ajabu. Nikajitahidi sana kujishusha, lakini bado ukawa unielewi. Kwa hiyo hichi kitu nakifanya kwa sababu nataka ujifunze, upitie maumivu ili ujifunze ni maumivu kiasi gani ambayo mimi nimeyapitia kwa sababu ya upumbavu ulioufanya. Na nikuahidi tu, hichi kipindi kikipita kila kitu kitakuwa sawa, ila naomba unisikilize kwa kila hatua, kitu gani anachokitaka ufate. Ukienda kinyume utashangaa.
Mume wangu, kuna muda unakuwa ni mtu mmoja mwenye busara sana na mwenye heshima, lakini sijui kwa nini kuna muda mwingine unakuwa ni mtu wa hovyo, wa ajabu. Kiukweli nashindwa hata kukuelewa. Ila sio bure, inawezekana una ugonjwa wa akili. Sasa kati yetu sisi wawili kuna mmoja anatakiwa afanye jambo kwa ajili yako, au nikupambanie ili uweze kupona. Basi tuachane na hayo yote uliyoyafanya. Imagine umeenda kuna nyumba ambayo sio sahihi, ukaenda kuanga. Vipi ikitokea ukanasa? Na sio kunasa tu, utakufa wewe, utapoteza maisha. Hivyo nataka kuniacha niwe mjane, nisiwe na kimbilio lolote lile kwenye maisha yangu. Kwa nini unafanya haya yote mume wangu? Hebu fikiria mara mbili mara mbili kuhusu hilo.
Kisauti, hakuna neno jipya ambalo naweza kuambia mizimu. Toka muda nimefika mpaka wewe unapokuja, nilikuwa narumbana nao kuhusu jambo hilo hilo. Nimewaambia kila aina ya neno, nimewaimbia kila aina ya nyimbo, lakini nimekataa. Na wewe unafahamu mimi nafanya kazi kwa maelekezo ya mizimu, kwa hiyo ile ni mabosi zangu. Sasa kama bosi amesema nisifanye hicho kitu na amenionyesha madhara ya hicho kitu, siwezi kulazimisha. Kwa hiyo nakuomba tena nisamehe kwa hilo. Wewe angalia utaratibu mwingine.
Wewe mwanamke, chunga mdomo wako. Usione mimi nazungumza hivi ukafikiri labda nimebadilika. Mimi ni yule yule. Hivi unapata wapi ujasiri wa kuzungumza masuala ya kipuuzi kama hayo kwenye mdomo wako kuniambia mimi? Una uwezo gani wa kunisaidia wewe? Nimekuambia nahitaji msaada wako. Yaani unaona kama mimi ni mtu mjinga sielewi ninachokifanya? Niende kwenye nyumba za watu kunasa, kufa. Na nikakwambia kwamba mimi nakufa. Kwa taarifa yako mimi sifi, utakufa wewe. Nisikilize mwanamke.
Muda mwingine utakaporudia kuzungumza na mimi kitu chochote kinachohusiana na maisha yangu, kipime kwanza. Sio unabwabwaja bwabwaja tu. Sasa mimi hapa nyumbani naondoka. Kuna sehemu naenda. Na kuomba tena, baki hapa nyumbani kama nilivyokuambia. Ole wako nisikukute. Yaani nirudi hapa ndani nisikukute, utanitambua. Sababu unaona unazidi kuwa mjinga mjinga. Unakuja kuniambia nini mimi? Wewe mshenzi nini? Nisikukute sasa uone.
Wewe umewezaje kuja hapa? Na nani amekuelekeza mpaka umefika hapa? Hivi jamani, kwa nini kila siku mnataka kuniletea matatizo mimi? Yaani kichwa changu kinazidi kuchanganyikiwa kabisa. Aya, umekuja hapa. Na vipi kama mume wangu akikuona? Unadhani itakuwaje? Mbona kila siku mnataka kunipa mawazo mpaka nife jamani? Kiukweli nachoka. Aya, niambie, umekuja kufanya nini?
Jamani Cheupe, yaani nafika tu naanza kunifokea. Hujaniuliza shida yangu nini, unanifokea. Cheupe, una shida gani? Haya, huyo mume wako naye mzungumzia akinikuta hapa, kuna shida gani? Kuna kitu ambacho mimi nakwambia kibaya Cheupe? Una nini?
Samani tu ndugu yangu, kama unavyojua kichwa changu kina mambo mengi sana, kina mawazo, muda wote nakuwa na wasiwasi, kila mtu namuona ni mbaya kwenye maisha yangu. Aya, niambie, umejia nini hapa? Au kuna shida yote imetokea ndio maana umekuja?
Cheupe, mimi nimekuja hapa namtafuta mjumbe. Nimeelekezwa mjumbe anakaa hapa, na kuna siku nilikutana naye mjumbe, ni mkaka mrefu hivi mwembamba, sijui anakaa hapa, maana nimeelekezwa anakaa hapa. Sasa sijui unamfahamu?
Hapana, mimi nilikuwa namfahamu mjumbe wa zamani, lakini huyu wa sasa sifahamu anaishi wapi. Kama unavyojua maisha yangu muda wote ni ndani, sina pa kwenda, kwa hiyo sijui kuhusiana na hayo mambo ya wajumbe kwa sasa.
Basi sawa, maana mimi shida yangu ilikuwa ni huyo mjumbe. Nimeambiwa anafahamiana na Kisauti. Shida yangu nilikuwa nataka mjumbe anielekeze kwa Kisauti, na hiyo ndio ilikuwa shida yangu. Haya shoga yangu, mimi naenda.
Hivi wewe kwa nini unapenda kunifatafata? Unanifatafata nikienda huku upo, huku upo. Nini unachonitafuta? Kwani kuna kitu chako chochote ambacho nimekichukua? Haya, niambie, umefata nini hapa?
Mganga Makofi, acha kuwa mkali. Nafikiri unafahamu ni kitu gani ambacho kimenileta hapa nyumbani kwako. Kazi yetu ya kwanza tuliyokupa naona haijaenda vizuri kama tulivyotarajia, lakini sio mbaya, ni mwanzo mzuri. Nachokushauri, endelea kufanya kazi, kwa sababu unajua ukienda kinyume na sisi ni matatizo gani ambayo yatakukuta. Kwa hiyo hakikisha Kisauti haponi, na ikiwezekana muue kabisa.
Wao nafikiri ni rahisi eh? Sasa nisikilize kuhusu hilo, sahau. Mimi sifanyi kazi kwa maelekezo ya binadamu yeyote. Mimi naisikiliza mizimu yangu na ndo wakuu wangu. Kwa hiyo siwezi kudhulumu uhai wa mtu kwa sababu wewe umetaka.
Na siku zote wanasema usirithi adui wa mtu. Sasa hivi wadui wenu mimi mnanihusu nini? Kwa nini mnaniingiza kwenye ugomvi ambao simo? Labda nikuambie kitu, kama mnalingia huo unyayo wangu mliochukua, kafanye mnachokitaka. Muda wa kuogopa umeshaisha.
Mganga Makofi, kitu ambacho ukijui, mimi ndiye mfalme Njozi. Naweza kukupa kila kitu ambacho nakihitaji: nyumba, gari, mwanamke mzuri na kila kitu kizuri ambacho nakitamani katika maisha. Sasa unapoanza kutamba kwamba tukafanya chochote tunachotaka, hujui kama unaingia kwenye hatari kubwa sana. Kama ulikuwa hujui, kivuli chako ninacho mimi. Nimekichukua na kukiweka ndani chumbani kwangu kwenye chupa. Kwa hiyo ukienda kinyume na sisi, unajua ni kitu gani ambacho kitafuatia. Fanya kazi kama tulivyokuelekeza. Mimi nilikuwepo na yeye. Wow.
Kaka, unaweza ukaniambia huku unatoka wapi? Ah, aise kakaangu wewe. Yaani hujionea hata huruma na hiyo hali uliyokuwa nayo. Kutwa kuzurura. Una shida gani? Si ungebaki tu nyumbani. Haya, niambie sasa, huku unatoka wapi?
Kabla sijakujibu hilo swali, na mimi nikuulize, huku unatokea wapi? Eh? Hata ukinipa jibu utanipa jibu la kijinga kweli. Tatizo lako wewe Mariamu, akili zako sijui zipo wapi ndugu yangu. Ndugu yako kabisa unaona nipo kwenye matatizo na majanga, baada ukae utulie unisaidie, wewe ndo unazurura tu ueleweke. Nisikilize. Muda huu unavyoniona hapa natokea kwa mganga. Lakini nilichokikuta kwa mganga kimenikatisha tamaa. Yaani hapa nilipo nimenyong'onyea. Nahisi kabisa naenda kuaibika hivi huku najiona. Mganga sijui kakubwa na nini jamani. Kunisaidia kakataa. Mwisho wa siku kaniambia tu niondoke zangu. Hapa ndo najikongoja narudi nyumbani.
Kaka, mbona unanitisha sasa, unanivuruga na mimi? Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi hapa umetoka kwa mganga Makofi na mganga Makofi kakataa kabisa kukutibia. Jamani. Sasa yeye mwenye mganga Makofi si amesema kwamba anaenda kufuata vifaa tu afu anarudi. Kasema pale kwamba kuna vitu amevisahau kilingeni, anaenda kuvichukua na kuja kukutibia. Sasa imekuwaje sasa hivi tena anasema kwamba ameshindwa kukutibia? Yaani kwanza imekuwa kwaje? Yaani imekuwa mimi mbona unanivuruga sasa?
Unavyojiuliza wewe na mimi najiuliza hivyo hivyo. Mwisho wa siku nakosa majibu. Cha msingi tu twende nyumbani. Baada ya kufika nyumbani tutajua nini cha kufanya, kwa sababu kama haya maji naona yanakoelekea sio kuzuri, yataniua. Twende.
Ni muda mrefu sana hatujaonana. Nakumbuka mara ya mwisho mimi na wewe tunaonana ni siku ile ambayo tulikutana ukiwa unamtafuta Kisauti baada ya mjomba wake kuwa amedondoka. Tangia hapo hatujai kuonana. Na naona unanisimamisha hapa. Una shida gani labda nikusaidie?
Mjumbe, huu mguu unaouona nilikuwa nakutafuta wewe.
Nimepita mpaka mtaani kwako kule tulikokutana ile siku. Kuna watu baadhi nimewaulizia, wameniambia wanakufahamu na wamenielekeza mpaka unakoishi. Lakini nimefika pale wameniambia hawakufahamu. Mimi nina shida na Kisauti mjumbe. Nahitaji unipeleke kwa Kisauti au unielekeze, maana nina shida naye.
Ni sahihi, ni vizuri. Unajua kuna vitu vingi sana watu hawafahamu kuhusiana na Kisauti. Kisauti anajinasibu kwamba ni mtu anayetoa misaada kwa watu, lakini ni mtu hatari sana. Unajua sisi serikali, kati ya kitu ambacho hatuamini ni uchawi, lakini kuna raia wengine wanaotumia uchawi ipasavyo kwa kutumia mwanya huo huo wa serikali kukataa uchawi. Sasa Kisauti bwana amekuwa ni mtu mbaya, maana yake ni tapeli. Katapeli sana watu, lakini mwisho wa siku kamtapeli mtu mbaya sana, na huyo mtu ameamua kumroga. Tunapozungumza hapa sasa hivi, Kisauti amepigwa mimba, yaani tumbo limejaa, tumbo ni kubwa, na muda sio mrefu anajifungua. Kwa hiyo hana chochote kile cha kukusaidia. Mimi nakushauri tu, kama kuna sehemu nyingine unaweza ukapata msaada, katafute, lakini Kisauti pale alipo ni wa leo, kesho, kesho kutwa usimuone. Maana yake asipojifungua kwa njia ambayo ni salama, basi atajifungua kwa kutumia operation, yani lazima achanwe tumbo ili mtoto atolewe.
Mjumbe, unanichanganya kidogo unavyoniambia Kisauti ametiwa mimba. Yaani kwa zile sifa ambazo nilikuwa naambiwa mtaani kama Kisauti anasaidia watu wenye matatizo mbalimbali, kabla hata ya hilo tatizo halijakukuta, ukionana naye anaweza kukusaidia. Sasa unavyoniambia eti Kisauti ametiwa mimba, na kuwa siwezi kukuamini mjumbe. Inawezekanaje?
Sasa nisikilize binti, hapa cha msingi tusizungumze sana. Wewe katafute msaada sehemu nyingine. Kisauti ndo kama nilivyokuambia, amerogwa, tumbo limefura, yani ni kubwa kama mwanamke mwenye ujauzito wa miezi 9. Kwa hiyo wewe nenda katafute msaada sehemu nyingine, Kisauti hata kusaidia chochote. Unaweza ukaondoka.
Lakini sawa mjumbe, hamna shida, ngoja niende nikatafute sehemu nyingine. Haina namna.
Aise? Unaambiwa kama puto ndugu yangu. Kumbe Kisauti wewe wa kike, halafu ukawa unaficha jinsia yako. Jamani, ndo maana muda wote unavaa madela, yani kila muda, kumbe kuficha uhalisia wako kwamba wewe ni mwanamke. Ila wahuni watu wabaya sana, wamekutia mimba ndugu yangu. Sasa mimba hiyo hapo ndi, alafu kwa jinsi ilivyo kubwa hii, bila shaka wewe utajifungua mapacha. Sasa kuna kitu kimoja mimi nakuomba, niko chini ya miguu yako ndugu yangu. Kama ukibahatika kupata mtoto mmoja wapo wa kiume kati ya hao mapacha utakaojifungua, basi mpe jina langu, mwite Sele, Selemani. Unamfahamu Mfalme Selemani wewe? Mfalme Selemani alikuwa tajiri mwenye hekima. Yaani ukimpa mtoto jina langu atakuwa na akili kama mimi, atakuwa tajiri kama mimi. Au unaonaje hilo ndugu yangu?
Sele, Sele, Sele. Nimekuita mara hizi tatu. Huyu ni kaka yangu. Haya ni matatizo tu ambayo yamempata. Wewe unavyoona hii ni mimba. Hauoni kama yeye ni mwanaume? Wewe unamwona huyu mwanamke? Eh? Unataka kuonesha kitu gani ili wewe uamini kama huyu ni mwanaume? Naongea na wewe. Nisikilize Sele nikwambie. Haya ni matatizo tu ya dunia. Leo amekuja kwa kakaangu.
Kesho anaweza akawa kwako. Hacha kumdhihaki na kumtolea kauli chafu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Mariam, naomba unisamehe sana. Mimi sijajua kama ni matatizo. Nilivyomuona amekaa hivi nikaona kama ni mimba. Ndugu yangu pole sana. Inaonekana huyu mjinga aliyekupiga hiki kitumbo ni mtu mbaya sana. Kama ni wa kike, basi hafai. Lakini kama ni wa kiume, huyo ni jambazi kubwa sana. Tena jambazi kuu lile yani. Tumbo kubwa yani utafikiri umejazwa upepo. Pole sana Kisauti. Naumia sana.
Sele, naomba nikukumbushe jambo moja. Kwenye hili jua ambalo Mwenyezi Mungu ametuwekea ili tuone, ambaye amenifanyia hivi atafichuka. Na hata kama ikiwa usiku ambapo watu wanajificha wakiamini kwamba wanajificha, atafichuka tu hivyo hivyo. Mimi niseme kitu kimoja. Asante sana kwa maneno yako ambayo unaamini kwamba ni maneno ya kunifariji. Mungu akubariki. Mariam, tuondoke. Achana na huyu punguani.
Tulia kwanza kabla hujaondoka. Mbona unaondoka kabla sijamaliza kuongea? Hayo ni maneno ya mkosaji Kisauti. Hakuna chochote ambacho utanifanya. Tayari tumesha kulamba na hamna jinsi utapona. Mwangalie kitumbo chake. Kitumbo ndi kama mimba ya tembo. Ila naumia sana kukuona kwenye hali hiyo jamani. Huyu mchawi aliyemfanya hivi Kisauti anamtafuta nini? Nikikutana naye huyu mchawi, oya, nitampelekea moto.
Kaka, hii hali ya wewe kuwa unazurura mtaani haileti hata picha nzuri. Angalia sasa kama yule kijana jinsi alivyokutolea maneno machafu kule sikukuzi yake. Mimi ningekuomba kitu kakaangu. Kama utakuwa unahitaji kitu chochote kile, niagize mimi. Mimi nitaenda kukifuata na kukuletea. Lakini sio wewe unazurura mtaani. Haujionei hata huruma.
Mariam, hivyo akili zako za kufanyia kazi gani? Zipo kweli hizo akili zako? Yaani unavyoongea kama vile mtu wa maana, kumbe pumba mtupu. Hivi wewe unadhani huko mtaani mimi naenda kufanyaje? Au nilienda kucheza huko? Eh? Haya, tuseme labda nimekosea mimi kwenda mtaani. Muda huo ambao mimi naenda mtaani, wewe ungekuwepo, mimi ningeenda. Lakini wewe unatoka bila kuaga, hausemi unaenda wapi, unaenda kufanya nini, wewe unakurupuka tu umeenda. Unategemea mimi namwagiza nani? Umeiona hii kofia? Shika. Nisikilize kwa makini. Nenda na hiyo kofia mpaka mtoni. Baada ya kufika, fanya kama ifuatavyo. Hesabu kuanzia 7 mpaka 1. Baada ya hapo, anzia 1 mpaka 7. Rudia tena 7 mpaka 1. Kisha itie kwenye maji ilowane yote. Baada ya hapo, hakikisha unaondoka nayo mpaka kufika hapa. Utapokuwa njiani, ni marufuku, marufuku, narudia tena ni marufuku Kuzungumza na mtu yoyote yule, wala kugeuka ulikotokea. Wewe macho yako ni mbele mbele na wewe. Hata ikitokea hapa njiani mjinga yoyote yule akakusemesha au akakufanyia jambo lolote lile, hakuna kurudi nyuma. Yaani ni bora ufike hapo ukiwa maiti, lakini hiyo kofia ufike nayo ikiwa imelowana maji ya mtu. Huo ndo uhai wangu pekee uliobakia, na hiyo ndio njia pekee ambayo itaniletea mimi salama. Unaweza kwenda.
Ndiyo kaka, nimekuelewa. Mimi nikuahidi tu, nitajitahidi nifanye kama ulivyoniambia, sitofanya tena makosa.